Yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sair. Jitihada za sheitani anazofanya, anawaita watu watakaojiunga na kundi lake, wanachama wake, ili wawe pamoja katika watu wa motoni. Kwa hiyo mtu asiyependa kupata matokeo ya kwenda motoni, basi aje tushikane pamoja, tuendeshe hii dini yetu kwa utaratibu unaotakiwa. Tunahitajiwa tuwe wamoja sana. Wazee wetu huko nyuma walikotokea, walipokuwa wako wamoja, walikuwa wanaheshimika dunia nzima. Kwetu kule Unguja, wakati Unguja ilipokuwa inatawaliwa na anayeambiwa sultani wa Kiarabu, lakini sultani alikuwepo kwa baadhi ya mambo. Mtawala wa kule alikuwa ni Mwingereza, kwa sababu huyo Mwarabu sultani alikuwa anatawala under British Protectorate, chini ya himaya, hifadhi ya Uingereza. Kwa hiyo Wazanzibari walikuwa ni raia wa Uingereza. Sharia zinazotumika pale ni sharia za Uingereza. Mwarabu kwa sababu fulani fulani ndo alikuwepo, lakini mambo yote yalikuwa ni Uingereza. Tamko linalotoka London pale, kiongozi mkuu Zanzibar alikuwepo gavana wa Uingereza, ndo msemaji wa mwisho wa mambo yote ya kiserikali. Gavana wa Zanzibar ameshawahi kutoa matamshi ya serikali zaidi ya matano. Yanapokuwa yanaenda kinyume na Uislamu, hutoka mtu mmoja au wawili au watatu, wanakwenda kwa gavana, wanaambia bwana, tamko limetoka, tunajua ni la serikali, lakini sisi hatukubaliani nalo. Gavana mmoja alikuja kuwa mkali, sema ala, tamko la serikali nyinyi mnasema mkubaliani nalo, nyie kama nani? Ilipofika kauli London, akaambia bwana wewe kimya kimya. Hawa akisema mmoja usimuhesabu kwa umoja wake alokuja kwako, wote ndio hivyo hivyo, usije ukachafua mambo. Basi akarudi nyuma mwenyewe akasema basi sawa. Kuna siku katika masiku palitokezea Zanzibar maradhi ya mlipuko, tauni. Gavana akapiga marufuku mikusanyiko yote, ikiwa harusi, matanga, mahafali, swala za Ijumaa, swala za jamaa, kwamba maradhi haya mkikusanyika mtaambukizana kwa haraka, yataenea. Basi alitoka mtu mmoja tu akaenda kwa gavana akaambia, maradhi yameingia kweli, yanaambukiza, lakini sisi hatutaacha kuswali swala za jamaa na hatutaacha kuswali swala za Ijumaa pamoja. Hivyo ndo ninavyosema. Akatoka akaenda zake. Gavana afanyeje? Kupeleka ripoti huko anakowajibika, akaambia waachie, na maradhi yakaondoka. Jamaa haikuwa sababu ya kuenea kwa maradhi na watu wakafa. Walikuwa wanaongea kwa sauti moja. Lakini leo kama maamuzi hilo litatolewa na Masjidil Haki, misikiti mingine ya Morogoro yote itailani Masjidil Haki. Nguvu imepatikana, jambo limekuwa. Mnanielewa?